Haya mke wangu vipi? Naona huna wasiwasi, wafagia tu hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Nana kumpendeza leo. Sijui hata kuna hediwa nini leo. Sijui kuna mbwa kile kikuku cha jana kile nilichokuja nacho chatakachinjwa. Maana dishi lote kushalimaliza masinzi kwa kujitia kwenye sura. Sasa sikiliza. Kesho tuna wageni leo, eti kesho. Leo tuna wageni waja hapa. Ushanifahamu? Kilichobakia hivi sasa waliona hili jiti? Nda zangu angusha masheli hapo. Ushanifahamu? Na mapapai. Kwa hiyo tunataka pika nseto leo. Ushanifahamu? Ili wageni wakija wale mpaji pakaze. Ushanifahamu? Ha? Hey, ushanuna eh? Usinune, usinune. Huo ndio utamaduni wa kwetu huu. Ukinuna sasa nunia nani utanivunjia furaha. Sasa sikiliza. Mimi kwa haraka haraka sina la kukalia. Kisu changu kiwapi? Maana nishakizinga wote humo ndani. Sijakiona. Ha? Hujui? Sasa au kankichukua mpumbavu mmoja
Mume wangu kukuna.
kwa fagio.
Kukuna.
Hasi bora kutafuta panga. Kuna mbavu mkubwa sana we. Kwa hiyo we mbio zote hizo za kutaka kututosema gozi. Eh? Mpumbavu mkubwa we. Kwanza zingalibwaga hili bandangwa.
Ba leo mimi na furaha. Chuo kizima mie wote nawashinda.
Furaha.
Walimu wote washapita kwangu.
Kumwashinda kweli kwa mbio hizi.
Ha?
Kwa mbio hizi kumwashinda maana ungetutoa magozi na huku kwa shinda micheweni kwa mawe. Ungenitoa mtu magozi saizi na vidole vyote ukavipeleka reception.
Ba sikiliza.
Haya, ehe, kushinda nini?
Ba mimi na furaha sa.
Una furaha gani?
Mie ba mimi leo sana kuja nikobee.
Ha? No.
Ba mie hasa nikobee. Mie miaka yote kwa kikataa lakini mie leo nishakubali nikobee. Mie miaka yote nakataa lakini mie leo nishakubali ba.
Mume wangu asema nini huyu?
Ma nikobee.
Pumbavu mkubwa huyo. Huyo ni mpumbavu mkubwa. Ukisikia jitu liitwalo pumbavu mkubwa ni hilo. Ala, una akili? Ama waja hapo waja naambia mimi nikukobe.
Ba nikobee haraka haraka.
Pumbavu mkubwa wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Huyo mwalimu nataka mfuata huko. Na wewe hiyo sura ndio uliopelekwa hiyo. Kama hiyo sura ulionayo, nataka mwambia huyo mwalimu akweke nyuma huko kwa vitobo vya nkasi.
Ba huamini alifu be. Nikobee saizi. Mimi nishafika mbele, basi baki nne malizie safu mie. Ba hujasoma wewe. Hii nakwambia alif b. Mimi nishakwenda sura nyingine.
Mkweli, mkweli hivyo nikuonavyo kushawapita.
Ehe.
Kwa mbio zile ulizozipiga.
Eh.
Aja mangu kushapita. Mkweli kushawapita. Sasa sikiliza nikwambie.
Eh.
Chuo nitaka kuachisha.
Eh?
Sitaki kupeleka tena chuoni. Saa hizi nataka ubaki hapa nyumbani uchunge. Halafu wewe wasaidia mamako kukuna nazi na kuosha vyombo na kufagia uwanja ukwa mweusi huu kama sura ya mamako. Samani. Samani. Nini linkwaje usili? Ona hapa pote huu uwanja ulikuwa mweupe huu. Kama sura ya mamako. Leo pankuwa peusi hapa fagiwi hapa. Sasa wewe utakuwa kazi ya kufagia, kuosha kile choo, japo kwamba ni cha makuti, hakidharauliki ndo chetu. Sasa kilichobakia hivi sasa hivi mimi nataka kwenda ngusha masheli.
Ha?
Nataka nikangushe na mapapai jiti hilo. Nataka kisu changu. Hapo ushaposoma we, nishakufahamu na hapo hapo ndio ushapohitimu. Leo nataka pika nseto kwa mapapai na
Mume wangu huyu asemayo mkweli huyu, hebu ona.
ndio mimi nishafahamu kwa sababu mimi nasoma zamani. Tangu mbatata sijaitwa chips, mimi nishasoma.
Sasa baba kaniponda sasa.
Sasa nataka nikwambie vipi?
Eh?
Nataka nikwambie vipi?
Nenda kunipeleke chuo kikuu.
Ah! Hebu mpe jiti langu we. Machuo kikuu. Ngoja we.
Baba vituko hivi.
Jeni vunja nyonga. Sikiliza. Nitafutia kisu haraka, najua kisu unacho wewe, mbabu mkubwa we. Ama ukobe we, hata una akili? Mbabu mkubwa. Na wewe mama mtu we. Lakini salama yo mpaka nikirudi tutaonana. Mbabu mkubwa we.
Ma una sura mbaya.